Gavana Andrew Cuomo wa New York ametangaza kujiuzuru siku ya Jumanne kwa sababu ya mfululizo wa madai ya unyanyasaji wa kijinsia dhidi yake, ikiwa ni mwaka mmoja tu tangu kusifiwa sana kitaifa kwa maelezo yake ya kina ya kila siku na uongozi wakati wa siku za giza za maambukizi ya COVID-19. Uamuzi wa gavana huyo aliyeongoza kwa mihula mitatu ulitangazwa wakati kasi iliyoongezeka katika bunge la jiji hilo kumwondoa madarakani kwa kumfungulia mashtaka. Uamuzi huo ulikuja baada ya mwendesha mashtaka mkuu wa jiji la New York kutoa matokeo ya uchunguzi uliomkuta na hatia ya kunyanyasa kijinsia takribani wanawake wapatao 11. Wachunguzi walisema aliwapiga busu wanawake bila ridhaa yao, aliwashika matiti yao na makalio na vinginevyo aliwagusa vibaya. Alitoa maneno ya kashfa dhidi ya sura zao na maisha yao ya kimapenzi na kusababisha mazingira ya kazi yaliyojaa hofu na vitisho. Naibu Gavana Kathy Hochul, Mdemocratic mwenye umri wa miaka 62 na mbunge wa zamani wa eneo la Buffalo, atakuwa gavana wa miaka 57 wa jimbo hilo na mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutoka hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama G24 Swahili. Lakini pia usisahau kutembelea kwenye YouTube channel yetu ya G24 Swahili kwa ajili ya kupata habari na matukio mbalimbali ya dunia.